Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amefanya ukaguzi wa ukarabati wa soko la Kariakoo ambao sasa umefikia asilimia 85 pamoja na ujenzi wa soko la ghorofa 6 ambalo ujenzi wake umefikia asilimia 65, huku matumaini yakionyesha masoko hayo yatakamilika kabla ya muda wake uliopangwa. Mwanahabari wetu Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Akizungumza muda mfupi baada ya kukagua hatua mbalimbali za kumalizia ukarabati wa soko la Kariakoo, Bwana Makalla amesema kazi inaendelea kwa kasi na kutoa matumaini kwa wafanyabiashara kujiandaa kurejea katika soko hilo ambalo sasa litachukua zaidi ya wafanyabiashara 4,000.
Hatukufanya makosa kuwateua, mmethibitisha hilo, na najawa na matumaini nyie mnao uwezo wa kumaliza kazi kabla muda hujafika. Kama leo mko asilimia 80 na kule soko dogo mko asilimia 65, na inavyoonyesha ni kazi ndogo ndogo zilizobaki. Nashawishika kumshawishi Mheshimiwa Rais aje alione soko mapema inavyowezekana, lakini pia tukamilishe na uzinduzi wa soko ufanyike mwezi wa 10 kama ilivyopangwa.
Ulivyopita umeona maduka tayari yameshaanza kuonekana, unaweza ukapata picha. Mengine tayari tumeshaweka milango, maduka mengine partition tumeshaanza kuziweka. Upande wa soko jipya kule tumeshaanza kufanya shughuli nzima ya vizimba, vingine vinajengwa kwenye floor za juu, ground floor tunamalizia finishes.
Mimi niendelee kuwahamasisha wamachinga wenzangu tukae tayari kwa ajili ya kuhamia kwenye masoko, kwa ajili ya kuhamia kwenye maeneo yaliyo rasmi.
Aidha, Bwana Makalla amewataka wafanyabiashara kuwa macho na matapeli ambao wanatumia mitandao ya kijamii kutangaza nafasi na meza za vyumba katika soko hilo kwa nia ya kujipatia fedha kinyume cha sheria.
Ukiambiwa kuna vyumba vimegaiwa, hivyo vyumba feki na umeliwa. Utaratibu nilioweka ndio huo. Wataanza kwanza wahanga wote, na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Maana hawa watu tumefanya nao kazi, tumewapa pole, wametupa ushirikiano, wamekuwa wavumilivu. Hawa lazima wapewe kipaumbele hicho, waingie katika soko. Baada ya hapo, namna ya kugawa vizimba hagawi Amos Makalla wala DC wala nini, yatakuwa wazi bila upendeleo, kuwaweka watu ambao watafanya biashara, sio madalali. Uchukue chumba ili ugae kwa watu. Kwa hiyo msubiri hayo yanayoendelea huko, mkidanganywa kwenye mitandao kwamba soko la Kariakoo vyumba vimeanza kugaiwa, ni uongo mtupu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman.